Asante sana. Asante sana Eda kwa kipindi hiki. Ni wakati mwingine mzuri Mwenyezi Mungu wa mbinguni ameweza kutuajalia. Ni maajabu, jambo la kwanza kuweza kuwa tuko hai masaa haya, si ndio? Kuna wengi wamelala lakini hawakuweza kuamka, si ndio? Lakini kwa sababu tumeamka, Mwenyezi Mungu ana sababu mbona tuko hai hadi masaa. Basi wewe mkazi wa Tsangatsini, ningependa kukaribisha katika kipindi hiki cha watoto uliyeko mbali na karibu. Langu jina bado naitwa Teacher Ben. Mwenyezi Mungu wa mbinguni akubariki utakaposongea karibu na pia utakapopeana masikio yako kwa ajili ya ujumbe wa kipekee wa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Basi moja kwa moja tuweze kupata ombi na hatimaye tuweze kwenda kwa ajili ya watoto. Tuweze kuomba. Mtakatifu Baba tuliyependa, masaa tunasema ni asante, umeweza kuwa mama kwetu Baba hadi kipindi hiki cha watoto, naomba ukaweza pamoja nasi. Tufungue akili zetu na daima teka nyara mawazo yetu ili tunapoweza tuweze kuwaza ya mbinguni. Bariki watu wadogo wengine wako hapa hata waweze kujiombea. Wanapokuwa Baba, acha kule ufalme wako. Kaa nasi tutakapoanza tamati, ni kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Halo? Halo? Halo?
Yes.
Halo?
Yes.
Halo?
Yes.
Halo?
Yes.
Ni wangapi wana furaha siku ya leo? Ni wangapi wana furaha siku ya leo?
Mimi hapa.
Hiyo ni vizuri kabisa. Basi moja kwa moja utaingia katika somo letu, na naomba msomaji wangu anisomee kitabu cha Petro wa kwanza 2:25. Hapo ndipo tutaweza kupata somo letu.
Petro wa kwanza 2:25 nasema, kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji wa mwangalizi wa roho zenu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunaambiwa kwamba tulikuwa kama wanakondoo tumepotea, lakini tumeweza kurudi, si ndio? Tumeweza kumfahamu yule kondoo. Basi moja kwa moja tuweze kupata hadithi. Ni wangapi wanapenda hadithi watoto? Basi acha tuweze kuendelea kwa ajili ya hadithi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi siku moja kulikuwa kuna vijana wawili. Vijana wawili hawa walikuwa kazi yao ni ufugaji. Hivyo waliweza kufuga mbuzi, wakafuga kondoo, wakafuga hata ng'ombe. Hivyo basi walikuwa kila mmoja anatoka sehemu yake. Mmoja alikuwa anaitwa, tumpe jina gani watoto au wachungaji? Tunampe jina gani?
Wangapi?
Wawili.
Elijah na Elisha.
Elijah na Elisha. Elijah na nani? Hao walikuwa ni wachungaji. Hivyo basi mmoja anatoka upande wa mashariki, alafu mwingine anatoka upande wa magharibi. Lakini kuna venye wanakutana mahali kwa ajili ya kulisha mifugo yao, na hatimaye baadaye waweze kuachana na waweze kwenda kwao na mifugo yao. Lakini siku moja kama kawaida, wanapochanganya ile mifugo kama kondoo, wanachanganyikana tu vizuri hivyo, lakini inafika time wanaweza kuachana na wanaenda. Cha kushangaza, kulikuwa na mlima mkubwa sana, na kulikuwa kuna wakati maji yanapita hapo chini ya kama mto hivyo. Na walikuwa mvua inanyesha saa 10, 11 hivi, mvua ndio imeanza kunyesha. Hivyo basi wakashikana, wakachanganya hizo mifugo zao, wakaendelea kufanya, wakacheza kabisa. Na wakati huo ni kwamba waliweza kushikana wengine to wengine upande huo, wakacheza hadi masaa yakaweza kupita. Ushakuwa pale. Ushakuwa pale.
Pale ambapo umecheza hadi unaitiwa na mama, unasema nakuja na huendi. Sasa hao nao ilikuwa kama hivyo, huyo Elijah na Elisha walicheza hadi wakasahau masaa kwamba mvua ingeweza kunyesha. Hivyo basi ilipofika wakati mvua ikaanza kunyesha, hivyo ikanyesha ikanyesha, Elijah akaweza kuenda. Alikuwa anasema sasa nataka niende na wa kondoo. Na unajua sasa hivyo ndio wamenyeshewa hivyo, na wakinyeshewa wanakaa sawa na baridi kiasi. Alafu akawa sawa imeshindikana, hawataki kuachana, wameshikama kwa kundi moja tu hivyo. Ikafikia sasa itakuwaje sasa, sababu hawataki kuachiliana, wao bado wako pamoja hivyo. Sasa Elijah akaamua akasema, mimi hakuna shida, mimi itabidi nimeenda juu nyumbani. Akasema okay, hakuna shida. So yeye akaenda. Ule mwingine Elisha akasema hakuna shida, acha mimi tu nikienda hivi, nikianza kupanda hivyo juu watakuja wenyewe hao. So kusema kweli Elisha akapanda hivyo polepole, anaenda hivyo. Alipofika mahali hivi, wale kondoo wakaja wenyewe taratibu, wakaja wenyewe taratibu hivyo hadi wakaseparate. Amen. Amen. Wakaweza kutengana na mwishowe wakapita ule upande mwingine na wakaweza kwenda nyumbani salama. Amen. Hii hadithi inatufundisha nini? Halo? Halo? Hii hadithi inatufundisha nini watoto?
Kuwa na imani.
Kuwa na imani. Amen?
Wasikivu.
Tuweze kuwa wasikivu. Hawa kondoo pia alikuwa anasikia na alijua mchungaji wao, si ndio?
Tuwe kuheshimu mama.
Tuweze kuheshimu. Amen.
Katika safari hii ya imani tunafaa kuwa pia tuna tofauti na wale ambao sio Wakristo, ili tukaweze kujulikana kwamba pia sisi ni Wakristo.
Amen. Na ni hivyo. Mara nyingine tunafaa tuweze kuwa tofauti. Swali ni je, unajua mchungaji wako? Ani mchungaji wetu? Ani mchungaji wetu? Nani mchungaji wetu?
Yes.
Ni Yesu. Amen. Amen. Amen and amen forever. Mchungaji wetu kumbe ni Yesu. Na sisi tumeweza kuwa tumekuwa kondoo. Sasa tumekuwa kondoo, tumechanganyikana na kondoo wengine, si ndio? Lakini sasa Mwenyezi Mungu anapotuita tunafaa tuweze kutoka. Amen. Na tunafaa tuweze kumjua huyu mchungaji wetu ni nani? Ni Yesu. So, nani niwaambie wakazi wa Tsangatsini na watoto ni kwamba tunafaa tuweze kusikia sauti ya nani? Ya Yesu. Amen. Na wangapi wanapenda Yesu? Na wangapi wanapenda Yesu? Aya basi siku moja pale Tsangatsini. Lakini hapa ni Tsangatsini, hapa ni Guruguru. Aha. Basi ukawa na mzee mwingine hivi, tumpatie jina gani yule mzee? Ana mjukuu wake hivi. Mtu mzima, tumpe jina gani?
Socharo.
Socharo. Ehe, huyu ndo Socharo. Socharo huyu mjukuu wake anaitwa Charo. Kwa hivyo alikuwa ni mzee na pia vile vile alikuwa na bibi yake. Ile bibi yake ndio nani sasa? Anaitwaje sasa?
Kahindi.
Ehe, asa mtu na bibi yake. Asa huyu bibi na bwana, siku moja akawa huyu bwana ataweza kuondoka aweze kuenda safari. Hivyo basi akamwambia mke wangu, kesho nitakuwa na safari ya kwenda kule Mombasa, hivyo naomba uweze kunitengenezea hizi nguo zangu, zifue, upige pasi vizuri, alafu asubuhi uniongezee chai vizuri, uniwekee pale, uniwekee maji kwa bafu, na hatimaye mimi nitaoga na nitaweza kwenda kule Mombasa.
Ni sawa mke wangu? Ni sawa kabisa, nitafanya hivyo. Hivyo akaenda shughuli zake. Ilipofika asubuhi, anauliza kama yale maji basi yameweza kuwekwa kule kwa bafu. Akamwita. Alikuwa anaitwa nani? Kazo. Anaitwa nani? Kazo, naam, njoo. Ehe, umeniwekea maji bafuni? Ah, mme wangu, nimesahau kuweka maji bafuni, lakini ninakupenda. Akasema okay, ni sawa. Ulinipigia zile nguo zangu pasi? Ah, nilisahau sweetie, lakini ninakupenda sana. Umeweka chai? Ah, nilisahau, sijafanya hivyo, lakini ninakupenda. Na viatu pia umepiga rangi, viatu umepiga rangi. Ah, nimesahau mume wangu switi. Anasema ni switi moyo, eh? Anasema nimesahau, lakini nakupenda. Swali ni je, huyu Kazo anapenda bwanake? Anapenda bwanake? Anapenda bwanake? Hapendi bwanake. Hivyo pia mara nyingine hasa sisi kama sisi watoto wa Mungu tunafaa tuweze kupenda nani? Huyu Yesu, ama tupende nini? Huyu Mungu. Lakini mara nyingi hatushiki sheria zake. Kwa mfano alisema nini? Mkinipenda, mkinipenda. Sasa huyu Kazo anasema nampenda bwanake, lakini hajafanya vyote hivyo, anasema nampenda. Hivi watoto wa Tsangatsini ni kwamba wakati napenda huyu Yesu, tufanye nini? Tupende nini pia? Sheria zake. Swali nauliza tukimalizia, sheria za Mungu ni ngapi? Sheria za Mungu ni ngapi watoto? Sheria za Mungu ni ngapi? Sheria za Mungu ni ngapi?
10.
Ni ngapi?
10.
Ni ngapi?
10.
Sheria za Mungu ni 10. Amen. Sasa sheria ya 10 zinakaa ngumu kutunza kweli? Halo? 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 Naomba tuzitaje, hebu tusimame tuzitaje alafu tumalizie pale. Tusimame tu tusikariri, tutazisoma. Tusimame watoto, mkisema zote in order, mahubiri tutakuwa yameishia pale. Kitabu ni cha Kutoka 20, si ndio eh? Uanze kusoma hapo vizuri, utapata ziko pale. Nauliza watoto, sheria ya kwanza ni gani?
Usubiri miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila. Amen. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni gani? Ya pili ni gani?
Usitaje jina la Bwana Mungu wako bure bure.
Amen. Ameruka kidogo, si ndio eh? Ya pili ni ya tatu hiyo. Endelea ya pili.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Usijifanyie sanamu ya nini? Ya kuchonga. Hiyo pia ni sheria ya Mwenyezi Mungu, ni amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Niambia ya tatu sasa, hiyo umesema.
Usitaje jina la Bwana Mungu wako bure bure.
Usitaje jina la Bwana Mungu wako bure, si ndio eh? Ile haki ya Mungu. Hapana, hiyo usiseme, si ndio eh? Ya nne, ya nne, ya nne, ya nne ni gani? Ya nne, unajua? Ya nne ni gani? Ya nne ni gani? Hatujui amri ya nne? Tuambie.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Bwana Yesu asifiwe. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Anataka nikwambie, sheria zote hakusema ikumbuke, lakini Sabato alisema tuikumbuke. Ni kama alijua labda wakazi wa Tsangatsini siku moja wangesahau hii sheria, ndio maana anatukumbusha. Halo, anaposema ikumbuke, Huwa atasema ama alisema tayari? Alisema tayari pale mwanzo. Hivyo anaposema tuikumbuke ni kwamba iko pale pale, lakini alijua kwamba tutaisahau, ndio maana tunaikumbuka. Amen. Ya tano, tuambie.
Usitamani mali ya jirani yako.
Amen. Ametupeleka mbali sana, ametupeleka mbali sana. Tano ni gani?
Heshimu baba yako na mama yako.
Amen. Waheshimu babako na nani? Na mama yako. Sawa sawa, eh? Alafu hiyo sheria ndio iko na ahadi watoto. Amen. Amen. Tunafaa tuweze kuwatii wazazi wetu na wale ambao pia wetu wote tuweze kuwatii, kwa sababu amri ni nini? Iko na ahadi. Amen. Ukitaka uishi siku nyingi watoto, shika hiyo sheria. Amen. Ya sita, hebu tumalizie.
Usiue,
Usiue, nyingine.
usiibe,
Alafu
usizini, usitamani nyumba ya jirani yako.
mwisho. Amen. Mmejaribu sana. Mwenyezi Mungu wa mbinguni atubariki. Atubariki. Hivyo basi nasema kwamba hizo ni sheria tu 10 za Mwenyezi Mungu, na amesema mkinipenda mtazishika sheria, mtashika amri nini zangu. Swali ni je, tunapenda Yesu? Tunapenda Yesu? Nikushangaze, wale watu wa zamani walipenda sana Yesu wakachukia sheria. Hujani kushika vizuri. Wale watu wa zamani walipenda sheria sana kuliko Yesu, ndio maana wakataka kumuua nani? Huyu Yesu. Umesikia? Hata yule mwanamke alikuwa amezini pale, alisema nafaa nini? Apurwe nini? Mawe hadi kufa. Kwa sababu gani? Ya sheria. Lakini kizazi hiki ni kwamba tunapenda nani? Yesu, tumeweka kando nini? Sheria. Hivyo kama watoto na wakazi wote wa Tsangatsini tunafaa tunapenda huyu Yesu tuweze kupenda nini? Na sheria zake. Amen. Amen. Haya. Na tunapomaliza naomba mtu mmoja aweze kutuombea tuweze kumaliza kipindi. Tuombea. Nani anatuombea?
Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe wengine waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako, nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Amen, amen. Ubarikiwe sana. Unaitwaje?
Sasha.
Anaitwa Sasha. Mnasemaje kwa sasa? Amen and amen forever. Mwenyezi Mungu wa mbinguni atubariki hadi siku ya kesho masaa kama haya. Utakosa? Utakosa? Halo? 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 Mwenyezi Mungu atubariki hadi kesho masaa kama haya. Ni wangapi watakuwa kesho? Ni wangapi ataleta rafiki yake kesho? Ya basi kesho hakikisha umekuja na rafiki yako. Amen.